TRC, shirika la reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote, wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Mtazamaji, karibu sana katika wasaa huu usiozidi dakika 30 za kipindi cha Reli na Matukio kinachoandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC. Tukiwa hapa mtazamaji, tunatazama miradi inayosimamiwa na shirika la Reli Tanzania TRC, lakini pia huduma zinazotolewa na shirika, hali kadhalika matukio mbalimbali ambayo yanalihusu shirika. Jina langu ni Hemed Mohamed, ninayekukaribisha kwa wakati mwingine tena katika kipindi hiki cha Reli na Matukio, ambapo leo hii mtazamaji, tutakuwa tukiangazia maendeleo ya ujenzi ya kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha kutoka Isaka mpaka Mwanza, Isaka kwa maana ya mkoani Shinyanga. Jumla ya kilomita 341 ndizo ambazo tutakuwa tukiangazia leo hii, lakini hatutaanzia Mwanza, tutaanzia hapa Dar es Salaam. Utakumbuka tarehe 15 mwezi Mei mwaka huu 2022, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Katanga aliweza kutembelea eneo la Kwala kule mkoani Pwani, eneo ambalo kunapatikana bandari kavu, lakini pia karakana ya treni za kisasa zitakazotembea juu ya reli ya kisasa ya SGR ya Watanzania. Karibu sana mtazamaji.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Mtazamaji, tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2022, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Katanga alitembelea eneo la bandari kavu ya Kwala pamoja na karakana ya reli ya kisasa ya SGR Kwala mkoani Pwani. Safari iliyoanzia stesheni ya Kamata jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kukagua maendeleo ya ujenzi wa bandari kavu na miundombinu ya reli na barabara inayoingia katika eneo hilo. Akizungumza katika eneo la bandari kavu ya Kwala, Balozi Katanga ameagiza pande zote zinazohusika katika ujenzi wa bandari kavu hiyo na miundombinu inayoambatana nayo kuhakikisha kazi hiyo inakamilika katika kipindi kifupi kijacho.
Miezi mitatu sita ijayo hapa paanze kufanya kazi na upimaji ufanyike. Nimezungumza na katibu mkuu wa ardhi, yeye mwenzetu kidogo ana wataalamu na ana fursa, washirikiane na ngazi ya mkoa na ngazi ya halmashauri kuja kufanya mipango mikubwa kwa ajili ya nchi. Rais anasisitiza uchumi, uchumi, uchumi ndio vitu muhimu. Uchumi wa taifa, uchumi wa mtu binafsi. Tunaelewana? Nilikuwa nawaambia wenzangu, mimi picha inayonijia akilini ni kwamba watu watakuwa wanaingia kwenye SGR asubuhi, wanaletwa hapa kuja kufanya shughuli zao. Tutaleta mayadi hapa ya magari, mayadi ya vifaa vya ujenzi. Ile Kariakoo mnayoiona, wanunuzi wake sio sisi, wanunuzi wake ni wananchi wa nchi jirani. Badala kuja kuchukua Kariakoo tunaanzisha huku, inakuwa kama Dubai nyingine hivi. Haiwezekani. Dubai si mawazo tu, wale ni wanadamu na sisi ni wanadamu, tunatakiwa tufikiri, tutekeleze.
Aidha, Katibu Mkuu Kiongozi ametoa wito kwa watumishi kuchangamkia fursa zilizoko katika eneo hilo la Kwala ili kujiimarisha kiuchumi.
Sasa tupunguze maneno, barabara ile ikamilike, mizigo iletwe na reli hapa, tupime mji. Kati yenu mnaotaka viwanda mje muwekeze, makazi yapimwe kuzunguka eneo lote, ala ikibidi hata kuchukua eneo lingine kubwa zaidi ili hapa pawepo mji mwingine wa kisasa. Kwa hiyo lazima tugeuze mawazo yetu kwamba hii ni fursa, mizigo italetwa, malori yatakuja, watu watakuwa na mwingiliano. Ni fursa kwa serikali, fursa kwa halmashauri, fursa kwa watu binafsi kwenye maendeleo yako binafsi. Sasa wewe uko hapa alafu utashindwa kuchukua hata kiwanja hapo, itakuwa ni shauri yako.
Awali akizungumza mbele ya Katibu Mkuu Kiongozi, Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge ameahidi kushirikiana kikamilifu na taasisi wezeshi katika kuhakikisha utekelezaji wa ujenzi wa bandari kavu ya Kwala unakamilika na hivyo kukamilisha azma ya serikali.
Sisi ndio twenye wajibu wa kuhakikisha haya mambo yanafanikiwa. Ni watendaji wote, taasisi wa serikali na taasisi wezeshi. Kufanikiwa au kushindwa ni sisi tulio hapa. Na mimi nikuhakikishie hatukubali kushindwa. Sisi tunasema tutafanikiwa. Lazima mkoa wa Pwani uwe ni mkoa ambapo serikali itaweza kuja kushowcase mafanikio ya sera sahihi kutokana na utekelezaji uliopo. Sisi hatuna maneno mengi, sisi tunaenda kwenye matokeo. Tunapangana vizuri, ni kuhakikishie tu tumejipanga vizuri na tuhakikisha kwamba tunatekeleza na mkoa wa Pwani tunaubadilisha, na hiyo ndiyo dhamira yetu. Sisi tuna slogan, tuna msemo wetu hapa, Pwani ya Samia. Sisi tunafanya kazi kama timu moja, na ndiyo hiyo tunasema tuna team, very effective team with good players. Kila mtu anajua anafanya nini na competent, self discipline, tuone matokeo.
Mtazamaji, kutokana na umuhimu wa sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli katika utendaji kazi wa bandari nchini na kote ulimwenguni, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa ameeleza juu ya juhudi za kuunganisha bandari kavu ya Kwala pamoja na reli ya kisasa ya SGR na namna ambavyo itarahisisha usafirishaji wa mizigo.
Tutakuwa tunafanya shunting kutoka poti ya Dar es Salaam kuja hapa. Zitakuwa ni treni fupi, labda za mabehewa 20 au 25, lakini hapa sasa ndio tunaweza kuunganisha ile treni ya mabehewa 100 ambayo inaweza kuchukua mpaka tani 10,000 kama tutakuwa na huo mzigo unahitajika. Kwa hiyo marshalling zake tutakuwa tunafanyia hapa kwa ajili ya kuunganisha zile treni ndogo ndogo. Tumesha design tayari namna ya kuingia hapa kutokea marshalling yetu pale kuja hapa. Tutajenga takriban kilomita 4.4, lakini tutakuwa na loops mbili za mita 600 kila moja, lakini hizo hazina maana kwamba ndio limitation. Kama watu wa bandari kutokana na demand yao walionayo na operation zetu hizi, kwa sababu najua hajazungumzia, lakini najua kwa maana ya development hii ni first phase. Wameanza na first phase, lakini kadiri mahitaji yanavyozidi kuongezeka wataweza kuongeza zaidi eneo na tutahitaji kuweka miundombinu ya reli. Kutakuwa na interface vile vile, kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi hatuna connection ya SGR kutoka Tanga. Pengine tunataka kutoa mzigo kutoka Tanga, tunaweza kuja kufanyia marshalling hapa. Kwa kuna interface ya meter gauge unaweza kuingiza hapa, then tunatoa macontainer tuweke kwenye standard gauge. Kama ni kwenda mikoani tunaendelea na safari.
Kufuatia maagizo ya Katibu Mkuu Kiongozi, Mtendaji Mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari nchini Bwana Eric Hamisi ameeleza mradi huo ulipofikia mpaka sasa, sambamba na kuahidi kazi hiyo kukamilika katika kipindi cha miezi mitatu ijayo.
Ujenzi umefikia 65% na mjenzi wetu hapa ni mkandarasi wetu Msuma JKT, na gharama ya mradi wote huu ni bilioni 37, na mpaka sasa mkandarasi amefikia 65% na ameshalipa bilioni 18.1. Tunahitaji takriban miezi mitatu kumaliza huu mradi kwa hatua zilizobaki, na tuna miundombinu yote muhimu. Tuna umeme tayari humu ndani, tuna mifumo ya ICT ambayo imeunganishwa na mkongo wa taifa, imekwishaunganisha na mkongo wa taifa, lakini pia tuna mifumo ya maji.
Na mtazamaji, kwa nukta hiyo kutoka kwa mtendaji mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini Bwana Eric Hamisi, ndivyo ambavyo tunatamatisha taarifa hiyo kuhusiana na ziara ya katibu mkuu kiongozi Balozi Hussein Katanga katika bandari kavu ya Kwala, lakini pia karakana ya treni za kisasa za SGR. Na sasa mtazamaji, tugeukie upande wa pili. Kama ambavyo nilikufahamisha awali, ni kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Mwanza mpaka Isaka, jumla ya kilomita 341. Tukiwa huko, mwenyeji wetu ni Engineer Christopher Kalisti. Karibu sana mtazamaji.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kama ambavyo tumekufahamisha, tuko katika kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha Mwanza mpaka Isaka. Na hapa tulipo mtazamaji, katika eneo la Malampaka wilayani Maswa mkoani Simiyu, tutakwenda kuzungumza na wenyeji wetu hapa na tufahamu hasa kile ambacho kinaendelea hapa. Lakini kabla ya hayo mtazamaji, niko na Engineer Christopher Kalisti, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR.
Kwanza kabisa engineer, tufahamishe kwa kipande kizima hiki cha tano tuko wapi kwa kazi?
Kipande cha tano kutoka Isaka mpaka Mwanza sasa hivi tumefikia 6.37% na tunaelekea kwenye msimu wa uzalishaji mkubwa. Kama unavyoona hapa tunazalisha kokoto kwa ajili ya madaraja na kokoto kwa ajili ya reli. Kwa ujumla zinahitajika jumla ya cubic mita 493,000 kwa ajili ya reli na cubic mita 313,000 kwa ajili ya kazi za madaraja.
Sawa, tukitoka kidogo nje ya eneo hili la uzalishaji, tugusie hasa maendeleo ya kipande chenyewe. Engineer, kwa sasa hivi kazi gani hasa ambazo ndizo zinaendelea katika kipande hiki?
Kwa sasa hivi kuna kazi ya ujenzi wa tuta ambapo makadirio kwamba tunaweza kuwa na cubic mita milioni 25. Sasa hivi tushazalisha cubic mita milioni 3.3, karibu ya 10%. Vile vile tuna kazi ya madaraja
Na hizo cubic meter ni za udongo, si ndivyo? Kwa maana ya earthwork.
za udongo. Yeah, tuna cubic mita makadirio cubic mita milioni 25 za udongo ambazo uzalishaji wake kujenga hilo tuta tumeshajenga karibia cubic mita milioni 3.3 ambazo ni takriban kama 10%. Vile vile tumeshaanza na kazi za ujenzi wa madaraja kwa maana makalvati na madaraja madogo madogo. Mpaka sasa hivi tuna madaraja 35 ambayo yanaendelea. Tuna kazi ya ujenzi wa kiwanda kwa ajili ya uzalishaji wa mataruma, kiko eneo lingine ambalo linaitwa Seke. Napo tumefikia 70%. Kwa hiyo tutaanza kuzalisha mataruma hivi karibuni.
Na pengine mara baada ya kukamilisha kazi hizi ambazo umezitaja hapo, labda ni kazi gani ambazo tunatarajia hivi karibuni za kwenda kuanza?
Tukishamaliza kazi ya tuta na kazi ya madaraja, tutaanza sasa kazi ya kujenga ile mihimili ya kuja kupokea reli. Ndio matumizi ya hizi kokoto unazoziona hapa ambazo kitaalamu tunaziita ballast. Kwa hiyo tukiweka ballast zinafuata reli na mataruma yake.
Kitu kimoja ambacho kinavuta hisia za wengi ni kushuhudia kwa mara ya kwanza reli ikitandikwa, pengine wananchi wakipita huku kuonaona angalau hata kujionea kwamba reli ya kisasa ya SGR inafananaje. Labda engineer, mpaka sasa tunaweza kuwa na tathmini labda mpaka wakati gani labda pengine tunaweza tukaanza zoezi la utandikaji?
Zoezi la utandikaji wa reli tunatarajia kuanza mwaka kesho.
Naam, asante sana engineer. Na mtazamaji, ni Engineer Christopher Kalisti, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Lakini mtazamaji, utakumbuka engineer amezungumza hapa kuhusiana na kile ambacho kinafanyika hapa. Sasa nataka tuzungumze na mtaalamu ambaye yeye hasa ndio eneo lake hapa na atakwenda kutufahamisha mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho tunakitazama hapa kwa maana ya kazi ambayo inafanyika hapa. Engineer, karibu sana. Asante engineer. Naam, labda engineer, kwa faida ya mtazamaji ungetufahamisha kwanza majina yako na nafasi yako.
Mimi naitwa Engineer Michael Funga, ni material engineer kutoka Koreli ambao ni wasimamizi wa huu mradi wa reli.
Kwa hiyo engineer, tunapotaka kufahamu chochote kile kuhusiana na malighafi za ujenzi, majibu yako hapa.
Yako hapa.
Sawa sawa. Sasa kuna kazi ambayo inafanyika hapa, labda ungemfahamisha mtazamaji eneo hili kwanza lina uwezo kiasi gani kutengeneza hiki ambacho kinatengenezwa na mpaka sasa uzalishaji umefikia wapi?
Kama mzungumzaji wa kwanza alivyosema, meneja msaidizi wa mradi kutoka TRC alivyosema, hapa ndo tunazalisha kokoto ambazo zinatumika kwa ajili ya tunaziita ballast. Baada ya hapo ndo tunakuja kutandika inaitwa silipa. Baada ya kutoka hapo ndo tunaweka zile reli zetu zile ambao na kuendelea. Hapa tunazalisha kokoto kwa ajili ya hiyo ballast, alafu na nyingine zinatumika kwa ajili ya zege ambao ndio tunaita concrete. Kwa hiyo kuna size mbalimbali. Mfano kama kwenye hii ballast tunazalisha size ya kulingana na mahitaji ya mwajiri ambayo inasema ni 25 mpaka 63 mm size ambazo zinazalishwa hapa. Alafu kuna nyingine ambazo zinazalishwa kwa ajili ya kokoto, amini kokoto zinazozalishwa aggregate, amini zinazalishwa kwa ajili ya concrete ambayo ni zege. Zipo za size, kuna 0 to 5 mm, kuna 5 to 15 mm, kuna 15 mpaka 25 mm size ambazo tunazalisha hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo tuna uhakika ya kwamba eneo hili ni eneo hili tu au ni maeneo, kuna maeneo mengine ya uzalishaji?
Kuna maeneo manne. Kuna hii ambayo ni Malampaka, kuna nyingine iko Goroma, Kuna nyingine iko Seke, kuna nyingine iko Ruumbo.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo, maana yake engineer, tuna uhakika wa kupata kokoto ama mawe ya kutosha kwa kipindi chote cha mradi.
Exactly. Tuna uhakika kupata mawe ya kutosha mpaka mradi uishe.
Sawa. Kwa ufupi tu engineer, labda ungemueleza mtazamaji kwa kumsimulia tu kile ambacho kinafanyika hapa. Jiwe linatoka wapi mpaka linafika hapa mpaka hatua ya mwisho. Kwa kifupi sana simulizi hiyo.
Baada ya kuwa tumefanya investigation, tukajua kwamba jiwe linafaa. Kwa hiyo jiwe linakuwa blasted. Kisha kuwa blasted inasafishwa kutoka pale kwenye sehemu ambayo imeblastiwa na maroli na matipa mpaka sehemu kwenye crusher. Kwa hiyo kishafika hapo, unavyoona mtazamaji, unavyoona ukishaingia humo inasagwa kwenye, yani hii imegawanyika size tofauti tofauti. Kwa hiyo inazalishwa, kuna nyingine ambayo inazalishwa kwa ajili ya kama nilivyosema mwanzoni kwa ajili ya concrete, na nyingine ambayo ni oversize ambayo inazalishwa kwa ajili ya ballast.
Labda mtazamaji atakuwa anajiuliza tunapozungumza ballast, japokuwa hatujafika huko bado, labda ungemweleza tu nini umuhimu wa ballast kwenye reli. Kwa sababu ni moja kati ya malighafi ambayo ni muhimu na inatumika kweli kweli kwenye ujenzi wa reli ya kisasa,
Ballast kazi yake tuseme ni kwa ajili ya, yani ni layer ambayo inareceive mataruma yale malaria, alafu vile vile inaruhusu maji yani kupita, yani kwamba maji yasituame yapite, alafu vile vile inasaidia majani yasije yakaota kutoka kwenye, kwa sababu tunaanza na zile natural ground, I mean soil.
kuyafanya maji yasituame.
Kwa hiyo inazuia majani yasiote yakaja kufika juu yakaharibu yani ni reli yetu.
Asante sana engineer, nakushukuru sana. Mtazamaji, utakumbuka ya kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mara kadhaa amekuwa akisisitiza juu ya ubora katika hiki ambacho kinafanyika hapa kwa maana ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Engineer hapa na jopo la wengine wazawa na wataalamu kutoka nje wamekuwa hapa kuhakikisha ya kwamba viwango katika hiki ambacho anatengenezewa Mtanzania vinafikiwa. Jina langu ni Hemed Mohamed, hii ni Reli na Matukio, bado tunaendelea, ni kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR Mwanza mpaka Isaka. Na mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi cha Reli na Matukio, leo hii tukiangazia kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha Mwanza mpaka Isaka. Bado unaendelea kupigwa mwingi, lakini kwanza mtazamaji, kabla ya yote usalama kwanza. Haya, tumesogea na tuko eneo lingine hapa, na kama kawaida bado tuko na Engineer Kalisti ambaye ndiye mwenyeji wetu hapa, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha tano cha Mwanza mpaka Isaka katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Engineer, tufahamishe sasa hapa tulipo ni wapi na kinachofanyika hapa.
Hapa tupo Seke ndani ya wilaya ya Kishapu. Kinachofanyika hapa ni ujenzi wa kiwanda cha mataruma ya reli ambapo tunatarajia kuzalisha jumla ya mataruma 550,000. Tumeshafikia hatua ya 70% ya ujenzi wa hiki kiwanda, kwa maana tumeshakamilisha mitambo kwa ajili ya kuzalisha zege kama unavyoona pembeni, sehemu ya kuhifadhi material kwa maana ya mchanga, kokoto na simenti kwa ajili ya kuzalisha hayo mataruma. Na kwenye kiwanda chenyewe tumeshakamilisha msingi ambapo ndio ile mitambo itakuja itasimikwa, na vile vile tushakamilisha ujenzi wa msingi sasa wa jengo ambalo litafunika hiyo mitambo yenyewe na kutengeneza kiwanda chenyewe kwa ujumla. Kiwanda kina uzalishaji mzuri kwa sababu kwa siku tunatarajia kuzalisha mataruma 1600. Sasa ukifanya mahesabu 550,000 ukigawa kwa 1600 utakuta kwamba takriban ndani ya mwaka mmoja tunaweza tukawa tushazalisha mataruma yanayohitajika kwa kilomita 292 kwa ajili ya huu mradi. Sasa hivi tunatarajia mashine zitaingia hapa site, zimeshaingia bandarini. Zikiingia tutaanza kuzifunga na ifikapo mwezi wa 7 mwanzoni tunatarajia kuanza majaribio ya uzalishaji, alafu sasa mwisho wa mwezi wa 7 tutaanza na uzalishaji mkubwa. Ukiangalia kwa mbele kule unaona kuna gantry cranes. Ina maana sleepers zikizalishwa hapa zitatokea kule, zitapakiwa kwa kutumia ile gantry crane Itapakia kwenye treni. Kuna njia ambayo ya mchepusho ambayo tumefunga kwenye reli ya zamani MGR. Tumeshachepua njia, ndio kama unavyoona ile imetoka kwenye reli ya zamani inaingia kwenye hiki kiwanda kwa ajili sasa ya kupokea uwe mzigo na kusambaza sehemu nyingine. Kwa hiyo tukianza kuzalisha hapa tunasambaza section tofauti tofauti.
Sawa, umezungumza kitu hapo na nataka tuzungumze jambo moja. Engineer, nyinyi ndio mnasimamia kazi hapa, na labda kwa maana hiyo tupe nani kidogo, tupe picha kidogo. Reli ya zamani imekuwa ni msaada kiasi gani katika shughuli za ujenzi katika kipande hiki cha tano?
Reli ya zamani kusema kweli imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa maana ya urahisi wa kufikisha mitambo eneo husika. Kama ninavyosema hapa tunajenga kiwanda, tutazalisha mataruma. Mataruma tutatumia hiyo hiyo reli ya zamani kusafirisha hayo mataruma. Mitambo ya hiki kiwanda itatoka bandarini mpaka hapa. Tutatumia reli hiyo hiyo ya zamani kusafirisha mataruma. Na material mengi ya ujenzi tunaitumia kwa ajili ya huu ujenzi.
Sawa sawa. Na pengine sasa eneo hili kuna watu ambao naona kazi zinaendelea sasa hivi, labda kwa kumsaidia tu mtazamaji, kazi gani hasa ambazo zinafanyika hapa sasa hivi?
Kazi zinazoendelea hapa sasa hivi ni kazi ya kufukia msingi baada ya kumwaga zege. Sasa kuna kitu tunaita backfill, tunarudishia udongo alafu baadaye tunashindilia vizuri na kuendelea na kazi za juu. Na niongezee tu kiwanda hiki kitahudumia huu mradi, na baada hapo itakuwa ni mali ya mwajiri kwa maana TRC. Na watu watakaotumika hapa ni kuna wataalamu kutoka nje na wahandisi wetu na mafundi wetu watatumika hapa. Kwa hiyo baada hapo sasa tayari kunakuwa kuna ile kubadilishana kwa utaalamu. Kwa hiyo tutaendelea kukimiliki na kuzalisha mataruma kwa ajili ya maintenance ya njia na vile hata majirani zetu naweza labda tukawa tunawauzia.
Sawa sawa, asante sana. Asante sana mhandisi. Na mtazamaji, moja kati ya vitu ambavyo vimezungumza hapo engineer vinaangukia katika eneo lile la faida za ujenzi wa reli hii ya kisasa, ambapo tunashuhudia ya kwamba kiwanda hichi mara baada ya kumaliza ujenzi katika mradi huu lakini kitaendelea kusalia hapa kwa maana kama moja kati ya miundombinu ya shirika la reli Tanzania TRC. Tukisalia hapo hapo kwa upande wa faida, mtazamaji amegusia pia eneo la kubadilishana ujuzi kwa maana ya wageni na wazawa hapa. Tutakwenda kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wamepata ajira katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, na watazungumza wao wenyewe, utasikia kwa namna gani mradi huu umeweza kuwasaidia katika eneo hilo la kukuza ama kuongeza ujuzi.
Ujuzi ambao nimeupata kufunga nondo, ambao ni kazi nilikuwa sijui, sawa. Na kuna baadhi ya vitu hata upande wa njia ya maso nilikuwa sijui, lakini nimeifahamu.
Sawa, nafikiri sasa mara baada ya ajira kuisha kwenye mradi, ujuzi huu ambao umeupata utakusaidia kiasi gani ukirudi nyumbani?
Ujuzi huu niliopata utanisababisha mtaani niishi vizuri na familia yangu. Kutokana na nitajishughulisha mtaani huko, nitapata pesa nitakidhi mahitaji ya familia.
Mradi huu naushukuru sana mimi, cha kwanza. Familia yangu sasa hivi naishi kifarume. Yaani naishi yani kama mtu ana mali nyingi sana za kukizi familia yangu. Inakula vizuri, nalala pazuri na maendeleo kiasi fulani, na hiyo nifaidisha kampuni ya CCE. Rais mimi yani sasa hivi namshukuru sana Mama Samia. Namshukuru sana. Mungu amlinde.
Mimi nimeingia mwezi wa pili tarehe 16 na mpaka sasa hivi kitu ambacho najivunia kwenye mradi huu, kwanza najifunza vitu vingi. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa sifahamu kuvitumia, kuna baadhi ya mashine lakini sasa hivi naweza.
Kwa mfano kama mashine gani?
Kwa mfano kama kuna mashine hizi za nani za mimi si ni carpenter. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashine huku kijijini sisi hazikuwepo za kuchana chana zile mbao. Kwa hiyo sasa kwenye mradi kama huu hapa vitu vingi sana vinakuwepo, tunajifunza na tunapata uelewa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu kuna watu wametoka sehemu nyingi ambao ni waelewa zaidi.
Na mtazamaji, hayo ni machache tu kati ya yale ambayo tunayataja kama faida za mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Kubwa zaidi ni kwamba wazawa Watanzania umewasikia mwenyewe hapo, wananufaika kwa kiasi kikubwa sana, na hasa vijana ambao wamepata ajira katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Sio kipande hiki tu, bali kote kule ambako mradi huu unatekelezwa hapa nchini. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hii ni Reli na Matukio, bado tunaendelea tukaangazia sasa baadhi ya miundombinu katika ujenzi wa reli hii ambayo inatengenezwa mpaka sasa ama inajengwa na ile ambayo imekamilika. Tunakwenda kutazama moja kati ya maeneo muhimu kweli kweli katika reli hii ya kisasa ya SGR.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, tunaendelea kuangazia maendeleo ya ujenzi katika kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha Mwanza mpaka Isaka, jumla ya kilomita 341. Ni eneo nyingine tena kama ambavyo tulikuahidi mtazamaji, na tayari tuko hapa. Niko na Engineer Moga Kulwa. Engineer, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelea, ama kwa hakika kazi inaendelea. Engineer, labda fahamishe mtazamaji tuko wapi hapa, kazi gani zinaendelea na vitu kama hivyo.
Hapa tulipo sasa hivi tupo katika kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kama alivyotambulisha mwanzoni, ni kutoka Isaka mpaka Mwanza. Na hapa tulipo ni kilomita 239 ambapo kama tunavyoangalia picha zinaonyesha ni ujenzi unaendelea wa kivuko, ni kivuko cha binadamu ambacho kinajengwa katika kilomita 239. Mpaka sasa hivi tunaendelea na usukaji wa nondo wa slabu ya chini na kuta zake kwa ajili ya baadaye kuja kuweka formwork na kisha tunaanza kumwaga zege. Kwa hizi tumeziweka hivi vivuko kwa sababu kulingana na mahitaji ya watu. Binadamu tunapojenga ile reli yetu, kwa sababu ni reli ya mwendo kasi, inahitaji watu wapite waendelee na shughuli zao kama kawaida, lakini kwa kuwa ni reli ya mwendo kasi hatuwezi kuruhusu binadamu au wanyama kupita juu ya reli. Kwa hiyo sasa tumekijenga ni vivuko maalum kwa ajili ya watu na wanyama ambavyo vinaendelea katika ujenzi. Mpaka sasa hivi kwa kipande kizima cha tano tumekamilisha vivuko 9 ambavyo ni vivuko vya binadamu na wanyama, ili kuepusha mwingiliano kati ya reli yetu ya mwendokasi na binadamu. Na pia vivuko ambavyo vinaendelea katika ujenzi ni vivuko 35 na ambacho kimojawapo ndo hiki cha binadamu kinachoendelea na usukaji wa nondo.
Sawa. Na kwa kawaida engineer, labda kwanza ungetupa mrejesho kidogo tufahamu hapa tulipo kazi ya usukaji wa hizi nondo imefikia wapi, lakini kwa kawaida kwa uzoefu tu kazi kama hii inaweza kuchukua muda gani?
Kazi kama hii inategemeana na mazingira ya kazi yanavyokuwa. Sababu kwa wakati kuna kipindi kingine mvua zinaweza zikajitokeza, kwa hiyo kazi inapunguza mwendo. Mvua zikiwa hakuna kama sasa hivi hapa tukimaliza, na maana stage inayofuata tukishamaliza usukaji wetu wa nondo, stage inayofuata sasa tunazungusha formwork kwa ajili ya kuja kuanza kumwaga zege kwenye hii slabu ya chini. Baadaye tukishamwaga hapo tunamalizia nondo za kuta hizi ambazo wanaendelea nazo, kisha na zenyewe tunaweka formwork, pia tunamwaga zege ambazo pia tunakuja kumalizia na ile slabu ya juu kwa ajili ya ukamilishaji wa kivuko kizima.
Naam, mtazamaji, maelezo ya engineer hapo yanajitosheleza vilivyo, na ama kwa hakika bila shaka utakuwa umeelewa vizuri kile ambacho kinaendelea hapa. Ndio sababu hasa Reli na Matukio iko hapa. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuendelee sasa kuangazia maeneo mengine ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR, tukienda kuangazia sasa moja kati ya mazoezi yanayohusika na kazi nzima ya utoaji wa ardhi. Utakumbuka ya kwamba ardhi ni moja kati ya kipengele muhimu kweli kweli. Bila ardhi maana yake hatutajenga. Tunaendelea na Reli na Matukio, usiondoke mtazamaji. Hebu mfahamishe mtazamaji tunapozungumzia utoaji wa ardhi, tukitambua ya kwamba hili ni zoezi muhimu sana kabla ya kazi zote za utekelezaji wa mradi. Tuko wapi mpaka sasa?
Kimkataba utoaji wa ardhi ni jukumu la mwajiri, kwa maana lazima mkandarasi apewe ardhi ili aweze kufanya kazi yake. Na mpaka sasa mkandarasi aliomba kilomita 237.5 kwa ajili ya kujenga njia kuu. Katika hizo kilomita 237.5 Tumeshampatia kilomita 163, kwa hiyo kwenye njia kuu tuko vizuri. Vile vile aliomba maeneo kwa ajili ya kuzalishia, ya kuvuna kokoto kwa ajili ya ujenzi wa madaraja na ujenzi wa reli yenyewe kama nilivyosema awali. Aliomba maeneo 6 na yote tushampatia na anaendelea vizuri. Pia aliomba maeneo 58 kwa ajili ya kuvuna udongo au kifusi kwa ajili ya kujengea tuta. Tushampatia maeneo 27 na anaendelea kuvuna, na maeneo mengine bado taratibu za uthamini na athari za kimazingira zinaendelea. Katika utoaji wa ardhi ina mchakato mbalimbali. Ya kwanza ndio hiyo kuichukua ile ardhi na kumkabidhi mkandarasi. Vile vile kuna changamoto ambazo ziko ndani ya hiyo ardhi uliyompa, kuna vizuizi ambavyo bado vinakuwa vinamzuia asiendelee na kazi vizuri. Mojawapo ni makaburi ambayo yalikuwa ndugu zetu wamezikwa. Kwa hiyo tunafuata taratibu na miongozo ya serikali, tunafanya malipo. Baada hapo, baada ya taratibu kukamilika, tunashirikiana na vyombo vya serikali kuyahamisha. Hapa tulipo ni kilomita 268 na zoezi linaloendelea ni la kuhamisha hayo makaburi. Yanahamishwa kutoka eneo hili ili mkandarasi aweze kuendelea na kazi vizuri, alafu yanapelekwa sehemu ambayo jamii husika wameshakubali kwamba ndiyo yatazikwa.
Sasa na kwenye zoezi tu hili ambalo tunaendelea nayo hivi leo, makaburi mangapi yanahamishwa, lakini mpaka sasa tumekwisha hamisha mangapi?
Hii ni awamu ya, naweza nikasema inaweza kuwa awamu ya tatu, lakini kwa awamu hii tuna makaburi takriban 267 ambayo mkandarasi ameomba tuyaondoe. Sisi plani yetu ni kuondoa makaburi 300. Kwa hiyo hii zoezi tumelianza wiki hii na tunaendelea nalo na tunaamini tutamaliza. Kwa hiyo mkandarasi atakuwa na uhuru na eneo kubwa la kufanyia kazi vizuri.
Sawa sawa. Kwa maelezo yote hayo engineer, kwa maana ya kwamba kwa maana hiyo sasa nitakuwa sahihi nikisema ya kwamba kwenye eneo la utoaji wa ardhi tuko vizuri kiasi kwamba kazi ya mkandarasi haitakuwa ina bugdha yoyote ile.
Tuko vizuri, hatuna kizuizi chochote. Kiasilimia maeneo ambayo anaomba tunampa, vizuizi ambavyo vipo tunaviondoa.
Sawa sawa.
Kama unavyoona makaburi tunayaondoa.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Na mtazamaji, kupitia hicho ambacho umekitazama hivi sasa kutokea kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR Mwanza mpaka Isaka, bila shaka itakuwa imejibu ile kiu yako ya kufahamu kile ambacho kinaendelea katika ujenzi wa mradi huo, kwa maana ya kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Ndio reli na matukio leo hii natamatika hapo, ambapo leo hii tulikuwa tukiangazia ziara ya Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Katanga akitembelea bandari kavu ya Kwala, lakini pia karakana ya treni za kisasa za SGR zitakazotumia umeme kule Kwala mkoani Pwani. Lakini pia tumeangazia kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Mwanza mpaka Isaka ambayo ndio imemalizikia hapo muda mfupi uliopita. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kipindi cha Reli na Matukio kinakujia kwa maandalizi ambayo yanafanyika kupitia kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC. Unaweza kutufuata katika mitandao ya kijamii, mitandao yote ya kijamii kwa jina la TZ Railways, iwe ni Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn na vitu kama hivyo. Lakini pia kupitia YouTube unatupata kama TRC Reli TV. Taarifa zote hizi zinapatikana huko mtazamaji. Hatuna la ziada, niseme asante na kwaheri kwa sasa mtazamaji, kazi iendelee.